Jembe basi rudisha.
Salongo. Salongo wewe, Salongo. Mtu wa usafi wewe mwanangu.
Ah, yaani kuna watu wanaboa kweli mwanangu. Mtu kaazima jembe. Kakaa nalo hadi sasa hivi. Umeshafanyia shughuli zako, rudisha. Ona sasa majani yalivyojiotea otea. Unashindwa hadi kufyeka, inabidi ning'oe na mkono rafiki yangu.
Angalia wadudu sasa. Unajua majani hutakiwi kabisa kung'ong'ona vidole, mikono hutakiwi kutumia.
Kweli.
Vipi lakini?
Shwari vipi?
Kama kawa. Yaani ukiniangalia hivi mwanao. Umeona kwanza hata smile langu lilivyo.
Ah.
Alijimalizi alilote, yaani natamani lichanuke mpaka huko.
Utakuwa una habari njema, ngoja ukae.
Habari njema vibaya mno. Hapa na kama milioni 1 hivi. Ah, unashangaa.
Milioni 1.
Hapa na kama milioni 1 yani imetulia kwanza. Alafu nikasema subiri kwanza niende kwa mwanangu.
Ndio.
Niende kwa mwanangu je pale nikaweke nayo mikakati sawa kwanza. Nipange naye mission nijue kabisa anafanya nini kwenye milioni 1. Sasa ndugu yangu mimi nakuachia wewe. Hiyo M1 unanishauri mwanao nifanyie. Yaani hata kama unaniambia labda fanya kitu fulani, yaani mzunguko uwepo yani. Hela inatoka na kurudi.
Ah, kibiashara fulani. Ah, kihivi. Yaani ujue kwanza
Anakwambia natamani nicheke mpaka huku huku.
sitaki kujua hela umeipatapata vipi kwa sababu wewe ni mtu wa makini. Umeona bwana? Na kingine nakupongeza kwa sababu ujue vijana wengi sisi tunapopataga hela, especially hela nyingi ambayo hatujawahi kuishika, yani unajua mtu unaishika milioni hivi kwa pamoja. Sidhani kama wewe ushawahi kushika milioni zaidi ya leo. Umeona bwana? Waga wengi wanakurupuka.
Furaha sana kabisa.
Mtu anawaza starehe, mtu anawaza sijui akanywe mipombe labda asafiri ende wapi ende wapi avute mibangi yake amalize.
Ale bata nini
Lakini wewe umewaza kitu fulani hivi chenye akili. Kwamba kwanza umenifikiria mimi niende kwa mwanangu pale.
kabisa yani. Wewe si mwanangu. Yaani wewe mwanangu, yaani wewe sio wana tu, yaani wewe ni blood.
Ah,
Yaani ukichana damu yangu hivi Salongo, ukichana damu yako Ayubu.
Au vipi?
Komba.
Na kupongeza sana.
Ndugu yangu wewe una akili ndio maana nimekufuata. Au nafikiri ningemfuata Anko Musa angenipa akili gani?
Nakupongeza.
Anko Musa yule si bouncer watu anakabakaba watu. Nimekufuata wewe mwanangu, una akili kichwani. Unaweza kanipa mimi maarifa.
Sasa hapo kwenye milioni hiyo ndugu yangu.
Wewe niambie hapo.
Kwanza wewe binafsi ulikuwa unawishi kufanya nini? Ujue mtu kabla ya kupata hela lazima kuna vitu unakuwa ameviwaza. Ndani ya hivyo vitu ulivyoviwaza tunaweza tukanyoosha. Kwa sababu sisi unajua watu wa town tunajuana na watu.
Hivi hapa kwa mfano labda au hapa tufanye hivi. Mimi nilivyo plan nyumbani kabla ya kuja kwako. Sijui kama ushauri huo kidogo utakuwa umemata kwenye hiyo hela. Mimi niliwaza hiyo hela tuizungushe, tutafute frame.
Frame.
Yani frame yani sehemu kali ya barabarani. Nitafute frame. Nilipe pale. Alafu nikishalipa pale kuna mazaga inabidi ndani niingize. Hapo ndo sijajua sasa kwenye frame ndani naingiza mazaga gani?
Ah, sasa unasikia? Hapo kwenye swala uliloliwaza sio baya. Sio baya sana. Ujue tunaweza ukapata hiyo frame maeneo ya road palipochangamka. Unaona bwana? Pale unaenda unachukua mashine zako hizi mbili.
Hizi mashine hizi ni nini unazungusha hivi nini hizi au mashine ya unga?
Achana achana maswala ya PS bwana. Wewe si una kipaji cha kunyoa?
Mashine ya unga. Ah!
Ndio umenielewa?
Mpaka nasahau bwana.
Ah. Sasa wewe ujue. Wegezi bwana wewe.
Sasa sikia, wewe kama kuna uwezekano hapo wa kupata frame muda huu leo, yani leo leo mimi sitaki hela yangu ilale ndani. Wewe mimi mwenyewe unanijua mtu wa bata. Mimi mtu wa bata. Hela sitaki ikae ndani.
Ndio.
Yaani hela nataka niizungushe kuanzia muda huu nilivyokufuata, nitafute hiyo frame kwanza. Wewe hapo kama kuna mtu wa frame chap chap, mpigie uzi.
Ah, mtu wa frame hapa tutaongea na madalali. Umeona bwana?
Pigie uzi.
Kwa sababu wewe sio kama eti pale tena utaenda utaanza kutumia vitana kama unavyotumia huku mtaani.
Si mashine.
Wewe si uliniambia mashine zile nazo poa. Kwa hapo tupate mashine mbili za bei rahisi zile hata za 60,000 60,000.
Mimi mashine natumia fresh. Ah.
Tutafute na kioo huku na huku.
Kioo. Hapo kiti kinaweza ikawa shilingi ngapi?
Kiti sasa pale kiti ujue vile viti vya chuma vile. Kwa mtu anayekujua hivi Anaweza kukutengenezea kwa 150 hivi.
Okay.
Kiti cha kuzunguka sometime.
Kwa hao huyo mwenye mashine si unamjuana naye?
Yaani ngoja kwanza.
Wewe hapo mpigie wa frame, mpigie wa mashine, mpigie wa kiti, wa vioo, yaani kila kitu, yaani hela hivi.
Ah, ngoja.
Je, sijui unanielewa ndugu?
Yaani kuhusu vioo, kuhusu vioo, kuhusu vioo kuna sehemu napajua ambao wanauza vioo bei rahisi kabisa.
Wewe una akili, ndio maana nakufuata eh. Unapajua. Wewe piga sasa.
Sasa hapa ngoja nimpigie huyu jamaa huyu. Pate nili ama
Wewe piga. Piga.
vioo vinapatikana tu sehemu yoyote.
Kwa sababu mimi hapa nilivyo plan hapa, isikae ndani, ikikaa ndani nakula.
Halo. Oa, vipi kaka? Shwari. Wapi? Ah, ofisini. Sasa ndugu yangu Kasembo, mimi hapa
Mashine mbili.
nilikuwa na shida moja ndugu yangu.
Kiti kile.
Hivi mashine zile, mashine hizo, mashine za kunyolea zile, wapi ambapo naweza nikapata kwa bei nafuu?
Mbili za kuchaji.
Wewe unazo? Safi. Sasa kama
Mwambie tunakuja leo leo.
ipi na ipi?
Tunakuja leo.
Ah, kuna zile ambazo unachaji na zile za waya.
Za kuchaji sasa. Mwambie za kuchaji.
Hiyo ya kuchaji na kwa bei gani? 80.
Kuchaji.
80 kweli?
Fresh. Fresh.
Ah.
Mwambie fresh.
Sasa umesikia? Mimi nilikuwa nahitaji mbili.
Mbili sasa.
Ehe, nahitaji mbili. Kwa hizo mbili itabidi ndugu yangu unifanyie hapo, unipunguzie hata bei. Kwa sababu nitachukua hizo za kuchaji mbili na emergency moja ile ya waya ile. Ehe. Bwana, kuna mwanangu hapa anataka tuanzishe huku mtaani huku kisehemu hivi angalau tu tunafanya biashara.
Sikia. Mwambie baridi. Mwambie baridi.
Basi poa.
Mwambie baridi.
Si zipo?
Baridi.
Hapo atakucheki.
Fresh fresh.
Umesikia kuhusu mashine huo?
Hapo kama tumempata mashine mwanangu hapo, mimi nakuaminia hata frame hapo haiwezi kukosekana. Si ndio?
Eh.
Piga hapo mimi mwenyewe hapa nisikilizie sikilizie.
Upo kijiweni? Sasa umesikia?
Hela
Hivi pale juu pale palipochangamka changamka, wewe ulisema kuna yule jamaa anatoka pale. Kashatoka? Wa, sasa ile frame mwanangu mimi nilikuwa naitaka ile. Eh.
tuweke biashara.
Ah, wewe kuhusu bei wewe usijali bwana, bei mimi sinaijua. Mimi cha msingi sasa umesikia? Mimi nitakuja hapo. Eh, nitakuja hapo, takuja na mwanangu afu tunakuja tunaiangalia kama vipi tunalipia leo leo, kwa sababu tunataka tuweke na vitu vyetu.
Leo leo. Leo leo. Leo leo. Hela ikae ndani. Ikae ndani tunatumia hiyo.
Hapo. Usikae mbali sasa.
Sasa hapo wewe.
Oh mwanangu, Keito dalali dalali.
Sasa hebu niazime simu. Niazime simu. Niazime simu nipige.
Yaani hapo frame fresh, mashine fresh.
Hapo si frame fresh na mashine fresh.
Kwa hapo tu bado ile frame kuilipia, mashine zile mshikaji ana shida, kiti kuna mwanangu hivi wa welding hana shida, yani hana shida yule anakitengeneza chapo au tunaweza tukaanza na chambao.
Bado kiti. Kiti na vioo sawa. Haina noma, haina noma. Haina noma mwanangu.
Umeona bwana?
Haina noma. Kwa sababu hata hela yenyewe ujue bado haijaingia, kwa hiyo lazima nijue.
Ngoja, hapo anafanya.
Hmm?
Hapo anafanya.
Yaani hapa ndo nataka nimpigie blaza kwanza, nimuelekeze. Blaza, mimi hapa nishapata plan. Mtumie hiyo hela sasa.
Blaza yako gani?
Kama blaza naye akisema mimi sina hela sijui nini nini, inabidi nimpigie hata faza.
Blaza yako gani?
Kaka yangu ule bonge nanga.
Hebu leta simu, leta simu. Wewe mpuuzi. Kevin nenda, mimi nilikuwa na shughuli zangu hapa.
Yaani umesikia mimi
Tutakosana Kevin. Tutakosana. Hiyo hela unayo hauna?
nikimpigia blaza hapa muda huu nikimpigia blaza.
Blaza yako ana nini bwana, katoka jela juzi, ana hela gani ule? Hem, nenda bwana Kevin. Toka.
Je, wewe hujanielewa. Unajua mimi hela siwezi kukaa nayo ndani.
Tutakosana Kevin.
Haya basi, sawa, sawa.
Takupiga na miti mibovu wewe.
Haina noma.
Wewe mpuuzi nini wewe?
Yaani mwanangu mimi kunipa.
Oa, toka basi hapo. Mshenzi wa tabia wewe. Alafu acha kuvuta bangi chooni. Unakuwa na akili ya mavi tu. Oh, Fanya nimejizalilisha bure. Kazi yenyewe ishanishinda.